Kuongezeka sasa kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni mbalimbali, viongozi mbalimbali ambao mko meza kuu, waheshimiwa wananchi, waheshimiwa wanawake wote, mimi nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana katika siku hii muhimu sana, nasema siku ya mwanamke. Kama alivyosema mwenzangu, ni ukweli usiopingika kwamba sisi sote ni zao la mwanamke, na ni kweli usiopingika kwamba popote palipo na maendeleo, palipo na mafanikio, pembeni yake kuna mwanamke. Maanake ile kusema kwamba nyuma kuna mwanamke, hiyo achaneni nayo, haipo hiyo. Mwanamke, na hasa kwenye kipindi hiki tunafahamu nchi sasa imeshikwa na kina mama. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, pamoja na yote hayo, kwa kifupi sana, bado tuna changamoto kubwa sana kwa wanawake. Zingine zinasemekana, nyingine zipo, lakini lazima tuzitaje. Na mimi kama mwanaume, siku zote mafanikio yangu yametokana na wanawake, kuanzia mama yangu, mke wangu na watoto wangu. Na mimi sina watoto wa kiume, watoto wangu ni wa kike tu, na ndio hao hao na ndio watakaokuwa hao hao. Ndugu zangu, nipende kusema mawili tu. Moja, Njombe yetu ina changamoto kubwa sana ya ukatili wa kijinsia. Mimi kama mbunge wa jimbo hili la Njombe mjini ambalo lina kata 13, ndugu zangu, tuna tatizo kubwa sana. Jinsia maana yake mwanamke na mwanaume, lakini kwa kweli ukatili unaofanyika katika mkoa wa Njombe kwa asilimia zaidi ya 80 mpaka 90 ni ukatili unaofanyiwa wanawake. Tuna kila sababu ya kupambana kwa kasi kubwa na tatizo hili kubwa sana, na wote tunafahamu wasababishaji wa tatizo hili, wote tunawafahamu, hatuwafahamu, ni wanaume kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi siku ya leo natoa wito kwa wanaume, tuache na tuachane na ukatili wa ndugu zetu, akina mama, akina dada, wasichana na hata kwa wavulana. Naomba sana sana wananjombe, na mimi nimeanza kuchukua hatua. Jambo la kwanza, ndani ya mwaka huu naanzisha taasisi itakayoitwa Deo Mwanyika Foundation. Kazi yake kubwa itakuwa ni kupambana na ukatili wa kijinsia, itakuwa kuwasaidia watoto wa kike ili waweze kuhakikisha kuwa ndoto zao zinafika pale ambapo wanatakiwa wafike.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana.
Ndugu zangu, taasisi hiyo itafanya kazi kwa karibu sana na jeshi kubwa la kina mama. Akina mama oye!
Oye!
Wanawake oye! Kwa hiyo nitaomba mniunge mkono ndani ya taasisi na akina mama ambao wataiendesha.
Oye!
Sitaiendesha mimi, lakini mtaiona itakuja maeneo yenu na itafanya kazi na nyinyi kwa kupitia vikundi mbalimbali ambavyo mnavyo. Ni lazima wana Njombe tupambane na tupigane na tatizo kubwa la ukatili wa kijinsia. La pili, inasemekana na nitaomba wanawake muiongelee hapa. Wanasema wanawake hampendani. Hivi ni kweli si kweli? Wanawake wengine, sio wote, sio wote, wengine inaonekana hampendani. Ndugu zangu, kwenye vita ya maendeleo lazima muwe kitu kimoja. Ni lazima muwe kitu kimoja, muwe na upendo wa kweli kama akina mama, mpendane, msaidiane, mshirikiane. Na Mama Samia ametuonyesha hilo toka mwanzo. Anazidi kuwaleta akina mama kwenye nafasi kubwa za uongozi, na ni lazima tumtie moyo. Tunataka wanawake zaidi. Ukweli ni kwamba wanawake ni viongozi bora sana. Pigia makofi wanawake. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunipa mwaliko kwenye shughuli hii.